Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wetu, hatimaye Freeman Aikaeli Mbowe amefikiwa rasmi kutumbuliwa ama kuondolewa katika nafasi hiyo ya uwenyekiti ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Hatimaye Freeman Aikaeli Mbowe amefikiwa rasmi kutumbuliwa ama kuondolewa katika nafasi hiyo ya uwenyekiti ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Mtazamaji wangu, karibu sana. Karibu tena katika mwendelezo wa habari zetu. Karibu tena katika meza yetu ya habari. Mwanzo wa yote, napenda ama naomba nikukumbushe ama nikuombe wewe ambaye bado ulikuwa haujasubscribe hapa katika chaneli hii, basi fanya kusubscribe sasa kwa kugusa kitufe cha subscribe kilichopo chini ya video hii kilichoandikwa neno subscribe, kisha utawasha alama ya kengele itakayokuwa imejitokeza, na kwa kufanya hivyo utakuwa umejihakikishia kutokupitwa na habari mbalimbali na matukio mbalimbali na mambo yote pindi yanapokuwa yamejiri ama yanapokuwa yametokea, na utakuwa umejihakikishia kupata vyote kwa muda muafaka. Mtazamaji wangu, naomba nikuambie ya kwamba Freeman Aikaeli Mbowe amekuwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kwa kipindi cha muda mrefu, kitu ambacho kimekuwa kikizua mijadala mara kadhaa katika sehemu mbalimbali ama katika vijiwe mbalimbali, hasa katika mitandao mbalimbali ya kijamii kwamba kwa nini Freeman Aikaeli Mbowe amekuwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kwa kipindi cha muda mrefu. Ni kwa nini Freeman Aikaeli Mbowe hatoki katika nafasi hiyo ya uwenyekiti ndani ya chama cha Chadema? Huku watu wakienda mbali zaidi na kusema ya kwamba je, Freeman Aikaeli Mbowe kama tu nafasi ya uwenyekiti ndani ya chama chake amekaa kwa kipindi cha muda mrefu, je, ikitokea akapata nafasi ya kuwa rais, si anaweza akabadili katiba na kuendelea kuwa rais kwa kipindi cha miaka yote ya uhai wake? Ndivyo ambavyo watu wamekuwa wakijadili mambo kadhaa wa kadha kuhusiana na uwenyekiti wa Freeman Aikaeli Mbowe ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Sasa habari kubwa siku za hivi karibuni ambayo imeviteka na kuvitikisa vichwa vingi vya habari ni hii ambayo mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo Zitto Zuberi Kabwe, ambapo ameona ya kwamba sasa ametosha kuendelea kuwa mwenyekiti wa chama hicho, ameona aweze kujiengua ama kustaafu nafasi ya uwenyekiti na kumkabidhi kiti cha na kumkabidhi kijiti mwenyekiti mwingine ambaye ni mwanamke kwa sasa kuendelea kukiongoza chama cha ACT Wazalendo. Sasa baada ya Zitto Zuberi Kabwe kuwa amejiengua katika nafasi ya uwenyekiti ndani ya chama cha ACT Wazalendo, mambo yamezidi kuwa makubwa sana huku watu wakihoji ya kwamba ni lini sasa Freeman Aikaeli Mbowe atajiengua ama atastaafu kuwa mwenyekiti wa chama cha Chadema, kwa sababu tayari mwenzake ambaye ni Zitto Zuberi Kabwe ameshajiengua na amesha staafu. Vipi kwa Freeman Aikaeli Mbowe? Hapa kumeendelea kuwepo na mivutano mikubwa na mizito sana tangu Zitto Zuberi Kabwe astaafu kuendelea kuwa mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo, huku wanachama wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wakisema ya kwamba katiba ya chama ni tofauti na katiba ya nchi, ambapo Freeman Aikaeli Mbowe anaweza kuendelea kuwa mwenyekiti ili mradi tu wanachama wa chama hicho bado wanaendelea kumhitaji. Lakini ikitokea akapata nafasi ya kuwa rais ama chama chake kumtoa mgombea urais, itakuwa ni tofauti kidogo katika uongozi, ambapo rais kutokea chama cha Chadema ataongoza nchi kufuatana na matakwa ya katiba ya nchi. Hivyo watu waache kulinganisha uongozi wa kwenye chama na uongozi wa nchi ama kiongozi wa wananchi wa Tanzania kwa ujumla. Mambo yameendelea kuwa mengi makubwa na mazito sana kama jinsi ambavyo unasikia hapa mtazamaji. Mijadala imeendelea kuwa mikubwa na mizito, mabishano makali mpaka hivi sasa Kigogo wa 2014 yeye ameamua kuibuka na kukata ubishani wa baadhi ya watu katika vijiwe mbalimbali, hasa katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Yeye Kigogo unafahamu ameibuka na yapi? Sikiliza hapa. Kigogo anasema yafuatayo. Tafakari yetu. Moja ya kauli za kufikirisha sana za Mbowe ni hii ifuatayo hapa. Tumechoka kuvumilia dharau na ukaidi wa CCM wa kukataa madai ya haki na ya muda mrefu ya Watanzania ya katiba mpya, mfumo mpya na wa kidemokrasia wa uchaguzi na mfumo bora wa kiuchumi utakaohakikisha kila Mtanzania anapata nafuu katika hali ya maisha yake, huduma bora za kijamii hususan afya, elimu, maji na umeme. Mbowe anazungumzia kuchoka, anazungumzia kuwa na mfumo mpya wa demokrasia, mfumo bora wa uchumi na mengine ambayo ni ya kusadikika sana na ambayo hayawezekani hata kuyatamka kwa sababu ni kujichosha na kuonekana huna akili na maarifa. Sijaelewa Mbowe anaposema wamechoka, yani wamechoka akina nani? Yeye na wajasiriamali wenzake wa kisiasa huko Chadema au wapi? Na kama kachoka, amechoka kufanyaje? Kachoka kushindwa uchaguzi? Kachoka kuongoza chama ambacho kila uchaguzi kinaangukia pua? Au kachoka kuona chama chake kimepoteza mvuto na ushawishi? Maswali ni mengi sana, na kauli ya Mbowe ni ya mtu aliyekata tamaa kabisa na kachoka kuona fedheha kila ikifika uchaguzi. Sasa kama kachoka, anangoja nini kuachia madaraka? Kwa nini hataki kuondoka? Kitu ambacho Mbowe anachekesha ni pale kuchoka kwake yeye na watu wake anapotaka kugeuza iwe ni uchovu wa Watanzania nchi nzima. Na kwa nini wanakuja na kauli ngumu hivi? Ni kwa sababu wamegundua kuwa matembezi yao walioyaita maandamano hayana jambo la maana walilofanikiwa, hasa baada ya polisi kuyaruhusu yafanyike kinyume na matarajio yao ya kutaka kulalama kwa wafadhili wao kuwa Tanzania hakuna demokrasia. Kukubaliwa kufanya matembezi yale na kukawa na mwitikio wasiotarajia ndio huu sasa umewaibua na madai haya ya hovyo ya kutaka mpaka mfumo wa kuandikisha wapiga kura ubadilishwe. Haiwezekani kwa kuwa chama chake hakishindi uchaguzi, basi maana yake ni kuwa kila kitu hakifai na anataka kianze upya. Yaani tunabadili mfumo wa uchaguzi kivipi? Kwa kuwa Chadema hawataki. Chama hakina mipango, hakina hata mgombea wa urais leo, kinawezaje kufikiria kubadilisha mifumo ya uchaguzi ndani ya taifa hili? Halafu sijajua vizuri upeo wa mambo ya uchumi ya Mbowe, maana kasema wanataka tubadilishe mfumo wa uchumi. Sasa tutabadilishaje? Mbowe amesoma kabisa, amekosa kabisa aibu kuwa na ujasiri wa kuongelea mambo ya katiba mpya wakati anajua wazi kuwa yeye na wahuni wenzake wa Ukawa ndiyo waliovuruga mchakato wa katiba. Sasa anataka katiba gani na ipi? Watanzania bado tuna kumbukumbu ya uhuni waliofanya na akawakosesha Watanzania katiba mwaka ule. Kwa kauli za Mbowe ni wazi kuwa amekata tamaa kabisa na simuoni kama ana nia ya kuingiza chama chake kwenye uchaguzi kwa sababu anaona aibu kubwa sana iliyoko mbele yake. Sasa badala yake yeye ni kufanya chokochoko tu. Kitendo cha Mbowe kutangaza matembezi nchi nzima kwenye makao makuu ya mikoa ni hatua ya kujimaliza kabisa, kwa sababu hakuna watu watashiriki na huo ndio utakuwa mwisho wa safari ndefu sana ya kikundi cha Chadema kwenye siasa za Tanzania. Sisi sio ajira, siasa ni huduma kwa jamii. Siasa sio siasa Tanzania. Siasa sio ajira, Siasa ni huduma kwa jamii, ndiyo maneno ambayo Kigogo amemalizia nayo baada ya kuchapa ujumbe mrefu sana kufuatia uwenyekiti ama nafasi ya juu ya Freeman Aikaeli Mbowe ndani ya chama chake, chama cha Chadema na mambo mengine mengi. Mtazamaji, unafahamu ya kwamba yote kwa yote wanachama ama watu ambao wamekuwa wakikishabikia chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wamekuwa wakitamani ya kwamba Freeman Aikaeli Mbowe atakapotoka katika nafasi hiyo ya juu ya uwenyekiti ndani ya chama hicho, basi makamu wake ambaye ni Tundu Antipas Lissu basi abaki aweze kuwa mwenyekiti na kukiendeleza chama hicho, huku wakiamini ya kwamba Tundu Antipas Lissu ana uwezo mkubwa kuliko Freeman Aikaeli Mbowe na anaweza akakifikisha chama cha Chadema mbali zaidi na kikapata matokeo makubwa na mazuri zaidi. Mtazamaji wangu, ni hayo tu, mimi sina la ziada. Kufuatia hiki, wewe ni yapi maoni yako na mtazamo wako? Hebu share na sisi hapo chini kwenye upande wa comment.